أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كتوفيق mujitu chimo karka tafsiri ya Qur'ani na chimo karka Suratul Jathiya. Suratul Jathiya na kambiliwa ni sura ishikiriza Mtume sallallahu alaihi wasallam naye uko katika mui wa Makka. Aya zake ni 37. Al-Jathiya ivilila Al-Jathiya kasababu idhukurila Al-Jathiya mujitu diwa tara kulla ummatin jathiya, kila ummati takuwaona siku ya kiyama atakuwa wabisha magonjo mbele za mujitu, kwa sababu hiyo sura hii vilila Al-Jathiya nayo ni thibitisha katika sura hii kwa mujitu ni peke haki ya kuabudiwa, ni peke na mujitu bayinile alama lamna kalamuna mu'jiza lamna kalamuna na thibitisho kwa mujitu ye peke kwa mujitu uko ndiye na kinezo kila chintu, na inathibitisha kwa iko kufufura noa na iko jeza mema takujazilizoa janna movu takujazilizoa mullo. Taiko sababu hasa kwa ishikiziza sura kama hii kudhukurona wanazione, lakini ni mujadala watu mushiriki waondosherewa inkirilo wanakuinkiro ba'thi kwa tafura noa. Qur'ani inakuondoka na kubayinina kwa hizo ziko wanakielezoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah, na kaanza tabaruka sura hii kaina ya mujitu Arrahmani muammimu rahma, rahma ni amma kaislamu na kafiri duniani upata. Arrahimi mukhassisu rahma, rahma ni khasa kwa watu muumini tu siku ya kiyama, makafiri waione rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hamim, hii nayo Allahu a'lamu bimuradihi bihi, mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye na iwo izivilowa alhurufu almuqatta'a ni harfu stendishiro maana ni menewe jalla jalaluhu ndiye na iwo mujitu subhanahu wa ta'ala. Tanzilul kitabi, wishkilo wachiwo cha Qur'ani min Allahi, kwa chishkilile ishkizizo ni mujitu. Al-Azizi ndiye mshindri mwenye nguvu. Al-Hakimi ndiye hakimu karka stendo zote mujitu subhanahu wa ta'ala. Tanzilul kitabi ay hadha al-Qur'an, Qur'ani hii munazzalun min Allahi, ishkiziza ilazika mujitu, sio sawa na kwa do kwa ni sihri, kwa ni kahini mtume, kwa hizi ni shi'ri. Ishkiziza kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Al-Azizi fi mulkihi, ndiye mshindi katika mulku wake. Al-Hakimi fi tadbirihi, ndiye hakimu katika udabiru kila kitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni hakim. Hadire inna fi samawati, mujitu kubayina zintu za unzilo zote, kuonyesha kuwazo zunzila na uko menye kumba isa tena lazima oyo ndiye mujitu jalla jalaluhu. Wadie inna fi samawati, inna haqiqa fi samawati, katika kuzimu sabaze kumbo wake, wal ardi nanti sabaze kumbo wake, la ayati ni miujiza lilmu'minina, kawantu mu'mini hamino hiwa kwa muntu unzilo ni jalla jalaluhu, ni menewe mujitu subhanahu wa ta'ala. Ntaskuturuka tukazozo. Hii ni dalili kawantu mu'mini kwa mujitu subhanahu wa ta'ala ni qadiri nayo qudra adile wa muntu mu'mini chondoka chilangala kuzimu chilangala anti humzida imani humzido, lakini kafiri kila chizilangala wadasturishile kazozo tu wala haimanfaishi isma chintu. Wa fi khalqikum, nakaondoka kinumbani nwaliko itetea ya maniyi badilishire baada ya siku 40 nwele itetea mazi, badilishire baada ya siku 40 zingine nwele chigawele cha nama, chimaliza ntila ruhu, chimaliza ntila mishpa mazima, chimaliza nundu shene nzazila, chimaliza nchi zote mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada wama yabuthu na hayawani awaje watawanyishiro wamo karkanti wana kinendo nawo yoni ni miujiza ngal ruzindo tusanunzila walikoni na nweleni na hayawani min dabbatin dabba hizi hayawani za mujitu zunziro labda kalamuna zimona zinakenda kama milu miwili zimo kamilu minne zimo zinakhtambara kama noka hadire ayatu ni miujiza kanani, lakini tadabburilo liqaumin yuqinuna, kawatu wanakuyaqino wa mujitu uko kwa ndiye menye kumba jalla jalaluhu. Hadire fi khalqi linsani wal hayawanati Dalailu li ahli lyaqini, ni dalili hizi kwa mujitu uko ka wantu wana yaqini tawana bashaka, lakini kama makafiri wanatila shaka. Wa ikhtilafi llaili, na katika miujiza mingine mujitu yasiru thibitisho kwaye uko hadire. Wa ikhtilafi llaili, hadire kubadilana masku wa nahari na munti, masku kwayo ile chimaliza na kuondoka na kingira munti, baliza na kingira masku hadire. Wama anzala Allahu minas samai, na ya mujitu ishkizizo kakuzimu mvura, maana ye min rizqin, rizqi mvura hondoka hunya hingira karkanti chimaliza nti iyo hutomora matunda rizqi lamna kalamuna wantu hondoko huwa nakujo hayawani nakujo. Fa ahya bihi al-ardha, mujitu kamvura iyo hadire mujitu subhanahu wa ta'ala yaishizo kuzimu kamvura iyo. Fa ahya bihi al-ardha, hayishize nti ba'da mautiha, baada yayo kukutala kwa kama ifiro haitomori chitu lesere rahmaye tile mvura hulawa hutomora riziki na matunda wanadamu hondoka hujajisa sura awari hondoka hayawani huisha sura chiza tamvura chiragisha menewe nti kukutala wantu huona kufa kufa hayawani zina kufa kufa karahmaye na kuondoka na kufanywa hizi zote ni mujitu. Wa tasrifi riyahi, na mabadiliko yalpepo, mara linakuweka hapa mara linakuweka oko mara linakuvuzila, ni yote hizi hadire surufa alpepo kilpeleka, mara ni hari mara ni pepo zaidi mara ni lpepo ashkari kil surufa hadire ayatun ni miujiza hizi zote masku munti zote mvura kula matunda pepo kila chintu ayatun ni miujiza mikulu hadire kanani, lakini liqaumin yaqiluna, kawantu hutu aqilini hupimo awaje makafiri watikane wadhani siku ya kiyama qalu law kunna nasma'u na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, sikashkasa na kashta akhirini kashpima kwa zintu hizi asturiki toka zozo ma kunna fi ashabi sa'ir, sikachiwe bantu wa muloni leo siku ya kiyama. Isa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa hada tilka hizo basi ama hizi ayatun ni miujiza, ayatullahi ni miujiza ya mujitu ya sero na kubayino natlu alayka dire chinakhusomelawe bilhaqi kahaqi ay kalamin ba'da kalami llahi, maana kahaqi chinakhusomelawe Qur'ani. Fabiayi hadithin, ni maneno gani kodhi gani baada Allahi, baada kodhi za mujitu zibayinilo sura na mbovu halali na haramu, yimpi sura fanyo hivi sura kulatoa ni yimpi basi takuwa sura zaidi ya muntu kuondoka kamina baada ya kodhi mujitu wa ayati hii na aya zi yuminuna hadire. Fabi ayi hadithin, ni maneno gani bora baada Allahi, baada ya mujitu wa ayatihi, na aya za mujitu miujiza na Qur'ani kila chintu yuminuna, ya watakuondoka kamino chwazo zote hizi ntawakamina watakaminani basi sasa tena watakamina misalamu yanakuwapoteza. Wailun mujitu de logani ya adhabu kama kafiri kama awo ndanani logani ya adhabu likulli affakin itila shiddi karkafa likulli affakin alafaku ay alkadhabu kadhibu mkulu na kidhibo na mizo mujitu na kizo mtume kizo Qur'ani na kizo kwa kiyama yiko athimin ay kathiru lithmi menye mi madhambi mingi, maana muntu na kidhibo ikadhibu ikulu menye midhambi mingi logani adhabu darbati lila siku ya kiyama. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada yasma'u ikadhibu kama hiyo yasma'u na kuondoka na kasa ayati llahi aya za mujitu nasomelowa tutla alayhi nasomelowa ye thumma yusirru chimaliza huwa hinenda tu katika ukufri wake mustakbiran nakfanya kibri na kiza hiyo imani kaan lam yasma'ha nafanya rui kama takasaba bilkulia hadire fabashirhu nakabila mtume mbashirile biadhabin alim adhabu yenye udazo zaidi bashirile muntu takuondoko takkaso sizi aya za mujitu takinendo tukarka kufriwe takinendo tukarka kibri zake na imani kiza bashirile mulo. Wa idha alima min ayatina shay'an, na awaje makafiri wachondoka wachibarata wachiwa habumo katika aya za mujitu chintu kasawani wa Arabu ni kalugha lao wachondoka wachiwa ittakhadhaha huzwan hufanya matezo matezo fanya istihzai uteleza teleza nini kila chintu hadire ulaika lahum adhabun muhin Ulaika, basi wantu kama awayo telezo Qur'ani ya mujitu, ay yastahzi'u bilqur'ani wa bi ahlihi, na wantu wa Qur'ani watelezo, lahum adhabun, wadarbatilila wanayo adhabu muhinun ya dharau ya dhulli, watakukotoa watakhtilowa karka adhabu kama hiyo ya adire nayo alistihzau bilqurani wassunnati, mutu kuteleza Qurani ya mujitu kufanya istihzai na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi min akhtari anwa'i al-i'radi, ni karka khatari zaidi ya pamongo anil haqi na haqi. Wa min waraihim, chinume chao, wara ni chinume, lakini hii ni mbele yao, mbele ikoni jahannama, mbele chenda oko mbele yao inakuwa lindo niniyo jahannamu yiko yao darbatilila. Wala yughni anhum, wala haiwa infi washikiri chintu haiwasaidi isma chintu makasabu yao kasbeto mali ba wana ba haiwasaidi isma chintu sheyan chintu wala mattakhadhu wala yao wafanyizo wateto min dunillahi shukwa mujitu auliya wafanyizo kwa tawalisha amri zao misalamu mikafiri ingine nini kila chintu siku ya kiyama haimifi isma chintu khadiri msaida isma chintu misalamu kama ayo. Walahum makafiri kama awayo wanayo adhabun adhim, adhabu kulu idarbatilila na mujir subhanahu wa ta'ala. Ay amamuhum jahannamu, iko jahannamu tantadhiruhum, inakuwa lindo hadire. Wala tanfa'uhum amwaluhum wala alihatuhum, mali yao ba wana wao ba ama miirahi yao ya wanafakhi yao ya khorelo khorelo tumisalamu hayo infichitu siku ya kiyama mudawo naktulowa karkamulo. Hadha huda, iyi Qur'ani ni urongofu hadire liman amana bihi, kama mtu takondoko takamino Qur'ani urongofu, wa amila bima fihi, takondoko tatumikilo soma amina tumikira takuwa ni urongofu ni nuru. Walladhina kafaru, ama awaje makafiri, biayati rabbihim, ka aya za moja yao, maanaye makafiri aya za mujitu, miujiza mujitu, Qur'ani ya mujitu, waondosho kufurlilo. Lahum adhabun, wanayo adhabu wa darbatilila min rijzin. Rijzi hadire ni huwa aladhabu shadidu, adhabu shadidi wanayo dire ama adhabu mbovu, ije mbovu qabih zaidi, alimin yenye ulazo zaidi wadarbatilila waje makafiri wema, wadarbatilila janna mujitu subhanahu wa ta'ala makafiri, wadarbatilila adhabu ya mujitu. Alladhi Allah ni mujitu jalla jalaluhu, na kichereza neema ze. Alladhi ndiye uje maabudi, sakhara lakumul bahra, sakhir lilo bahari, bahari weshte chijiwe tuhuzama mfanyirizo kwa ijahazi ikulu ukhadira keruka iruke tukula chakuja mwe fulani mpaka mwe fulani tukula wantu nini kubato wanfanyirizo ni mujitu sakhir lile mujitu subhanahu wa ta'ala. Litajriya alfulku fihi, patakinendra jahazi iruke la bahari biamrihi, kaamriye minyo hafidhu miyimbi huwa inakhpanda kishkila nana ki hafidhu ma yumsikuhunna illa rahman, ni mujitu subhanahu wa ta'ala kiza hafidhu. Walitabtaghu, hupanda ni kuondoka kumera min fadlihi, katika fadlaze rizqize hulawa mui henda mui mingine panda jahazi hizo sote kwa hiyo ngubishiriza zombo uleta zombo kama upeleka mui riziki kila chitu nani ba hupanda ni transporta yenu yinu, maana yakhinpeleka kumera riziki za mujitu kufanya kazi muntu. Wala'allakum haqiqa tashkuruna, ntamshukura mujitu nchiwa kwa ndiye nsakhir lilo, ntamshukura mujitu suluwa kwani na kuondoka mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire katika neema zingine, wasakhara lakum samawati, nsakhir lile kuzimu sabaze, wama fi samawati, zimo katika kuzimu sabaze, wama fi lardi, na zimo katika anti sabaze, bazina, dhahabu, fedha, diamond zimo, zuma na riziki kuja mai yanakula katika anti na kuzimu hadire jami'an yote minhu ila zekake mujitu jalla jalaluhu. Inna fi dhalika, basi hizo zote la ayati ni miujiza liqaumin yatafakkaruna, kawantu fikirilo hondoka ufikira huona kuwa ni neema na iwa uko mun'im mwenye kuneemesha watu uko naye ni mujitu, hondoka mshukura neema hizo mujitu jalla jalaluhu. Hizi ni katika fadhila zake na ihsani yake na rahma yake kawatanawe zaweza kuziona makhluqu yote ya dire inakuonyesha rahma ya mujitu na hikma ya mujitu na qudra ya mujitu jalla jalaluhu. Qul lilladhina amanu, waambile awaje watu mu'mini, Yaghfiru, wanawarombele msamaha, wanawarombele maghfira lilladhina la yarjuna ayyama Allahi, kawaje watu tawanataraja ayyama Allahi hadire la yakhafuna waqi'ahu, kwa siku ya kiyama itakuturuka ama iko iqabu nini kabilo watu muumini maana kanda tasahau kabilo makafiri kwa ubleni watu munafiki wa ubleni mbele kanda wambila ni mbesa waratani tu tani chipata nguvu kila chitu aya inakubaina sio ambila watu muumini waafisheni warombeni maghfira mbe walateni awaje watu la yarjuna ayyam Allahi liyajzia wapata kuwajaziliza adhabu qauman mujitu siku ya kiyama bima kanu kayao waliko yaksibuna wachondoko washfanyo maanaye. Adil Ibn Kathir umira almu'minuna bisafhi walafwi kafisha safisha qalbi zao kafisha rajaan thawab Allahi kwa wanataraja thawabu za Mujir subhanahu wa ta'ala. Hadire man amila salihan, aya hii ajabu hadire man amila salihan falinafsihi, muntu takfanyo amali njema, sala, somo, sadaka, kwa labari wazere waktomura hija kenda zote zaka falinafsihi, nafanyiza ruhu yo mujitu tana haja tunafanyiza mamo tunafanyiza wao tunafanyiza ismamu tunafanyiza ruhu yo jisawe kubadbadisha ruhu yo kugargara ruhu yo siku ya kiyama stakhifo ni amalizo na rahma ya mujitu. Wa man asaa, natakuondoko takfanyo maovu fa alaiha takandikilwa yemenewe iluke mujitu de wala taziru waziratun wizra ukhra, takuondoko takhtukulu madhambi ya menziwe kila takfanyo mema ndake na takfanyo maovu ndake. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chwapisiza khairi takudirkamana nayo mbele ya Mujir subhanahu wa ta'ala. Thumma ila rabbikum turja'un, chimaliza kamujitu wote mtakurudoa isa tena wote sini wasafiri chiko duniani ka wakati mahdudi wote shtakurudoa kamujitu shtakhsabato amali njema umpeleka muntu jannani na daraja nkulu katika janna, na amali mbovu mpeleka muntu ntini mantini katika amulo aliyadhu billah. Madama muntu takurudo kamujitu na iwo amali njema ndio mpeleka muntu mahala njema husulowa kudadharata, na iwo amali mbovu ndio kuhaliko husulowa kwawe na kuondoka na kepuka sabata ruhuyo kila mara. Walaqad haqiqa ataina bani Israila, chiwapele banu Israila wantu wa Mtume Musa alkitaba na mitume wengine banu Israila chiwo chiwapele banu Israila chiwo nayo ni Taurati na ziwo zingine, walhukma hukmu chiwapele Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wanubuwata chiwatumilile mitume wingi watumilila, warazaqnahum Mwenyezi kueleza hizo neema za wapele, warazaqnahum chiwaruzukile min altayibati katika zintu zisura zisura, manna salwa wapela zintu lamna kalamuna walikuwapela katika zintu wafanyiliza halali. Wafaddalnahum Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire chiwaondele ilu katika ilmu ala alalamina kuliko watu wengine kazama zao awaje walikuwa apo chiwakuzize waondoshe dini washuru ilmu chiwakuzize chiwapele daraja nkulu wantu au kama Bani Israila kazama zao. Dire atahum Allahu taurata, mujitu wapele Taurati wapele hikma wapele mitume wingi watumilila hata wengine wa ublele. Hadi hizi nazo ni neema za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, wanaondoke kiwa kwa fadhila zote ni kamujitu sio katika nafsi zao. Wa atainahum na chuwapele Banu Israila bayinatin dire chio china kubayino inakubayino min al-amri inakubayino amri dire famakhtalafu tawakondoka khalifana wachirasha chuo chao cha Bani Israila na fakhtalafu illa min ba'di illa ba'da ma jaahum alilmu, baada kwa illa Qur'ani ndio ondoshero hizo. Alilmu hapa ni wahi, baada wahi kwa ishkiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ize kuondoka kumrasha na wana hiyo ni hakika. Sababu gani? Mujitu kwa baghyan bainahum hadire ka dhulmu ka uhasidi kaona kumera ukuru kwa utume unalaweka Banu Israila kasani ulaziro kawarabu hiyo yote wanakiza. Inna rabbaka haqiqa mojo yaqdi bainahum takuhukuma baina yao dire yaum alqiyama siku ya kiyama fima kanu fihi yakhtalifuna ya washkhalifano na watu muumini mukatikao ya washkhalifano kwa uondoshewa izo kurasha haki nao wanakiwono ibayinila katika ziwo zao wa izo kuondoka kurasha. Mujiri subhanahu wa ta'ala dire thumma ja'alnaka chimaliza chukufanyilize we mtume ala shari'atin min al-amri chikhishikilize sharia ya dini yawe kuondoka kurasha fattabi'ha Basi ondoka rasha iwe mtume, wala tattabi', wala sondoke kurasha, ahwaa alladhina la ya'lamuna, hawa za nafsi tu za watu hawaisi makafiri wa Maka kwawe na kuondoka na kuwarasha katika upotevu wao, si warashe chukupere sharia tosani kwawe takurasha, wala mtume hawarashi makafiri awaje wala ntakurasha dire Mujitu subhanahu wa ta'ala mpere sharia kamili kichonyeza ndila itakishipelekwa katika janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire innahum haqiqa wa makafiri lan yughnu anka, hawakukhadirli isma chintu kushikila isma chintu min Allahi shay'a, na adhabu ya mujitu chwaondoshera shizewo hawa ya nafsi zao lasile sharia ya mujitu hadire hawa khadir khifa isma chintu. Wa inna adh-dhalimina, haqiqa madhalim wa dhulmi ruzao makafiri, ba'dhuhum baadhi yao awliyau ba'dhin ni hutawala na amri makafiri huu msaida huyu na kila chintu jisa islamu ni msaido islamu menzi wasulu kumsaida msaido nao makafiri katikao baadhum awliyau baadhi ni hutawala na amri katikao. Wallahu na mujitu waliyul muttaqin, ndiye waliyi mwenye kuwatawala amri ya watu muumini ni mujitu, awaje utawala na shetani awa ama utawala na katikao wenye muumini kuwatawala ni mujitu jalla jalaluhu. Adire almu'minu ya'tazzu biwilayati llah, muntu muumini huwa na sharafu na daraja kakwaita wala amri na mujitu subhanahu wa ta'ala. Wadi wala yabhathu al'izzata fi ghairi, ameri ukulu shukwa mujitu ka mujitu ndiye menye kumundura muntu ni mujitu, menye kumdhulisha ni mujitu. Hadha iyi iyo Qur'ani na kabilowa basairu adire ni chiroro kuona sura na mbovu. Maana hii ni chiroro ay hadha bayanun, iyi chiwo cha Qur'ani ni bayana linnasi kawantu, inakuonyeza jisa chiroro muntu chirangala huona sura na mbovu, inakuonyeza hii ni halali, hii ni haramu, hii ni sura, hii ni mbovu, inakubayinira wantu. Wa hudan, na ni urongofu kamenye kuondoka takisomo takitadabburilo takirasho itamnongola katika ndila ya haki. Wa rahmatun, na ni rahma ondosho ishikizizo mujitu kurongola umati wantu liqaumin yuqinuna, kawantu yaqino kwayo ni chuo cha mujitu, lakini awajawa yaqini wanakwado ni sihiri ni asatiru alawalina, wantu wa mbele tu andishiro kwayo ni shairi haiwamfisho machintu, lakini muntu muumini ondoka chisoma yo Qur'ani humtambuza sura na mbovu, hondoka urasha yo sura mbovu hepuka hadire huwa ni rahma kamujitu na huyaqina huwa na yaqini hadire mujitu subhanahu wa ta'ala nakuza hapa am hasiba alladhina ijtarahu sayiati, makafiri wadaire waambile watu muumini sibashtakingira tu jannani nikamani takingira sibashtakingizoa jannani. Mujitu ambile am hasiba alladhina watosheze so wadaire so awaje ijtarahu sayiati wakasbeto maovu ukufri na shirki hapa duniani, an naj'alahum kuasishta kuwafanya nawo kalladhina amanu kama watu muumini naosha kuwafanya kuasishta kwa paradhi zitu rahma mujitu janna mujitu makafiri ao nao na kudaa kwao takfanyisio so waamilu salihati muumini afanyizo amali njema na makafiri ao kuasishta kufanya sawa sawa so sawa ana ati kuasishta kufanya sawa sawa mahyahum apa hayati yao duniani kufanya sawa sawa wa mamatuhum na kufakao akhira nako kufanya sawa sawa achiwafanyi bilkulia saa ni mbovu ma yahkumuna yao wanakuhukumu hadire ayadhunnu ahlul maasi wal kufri wanakhtosha so wantu wenye maasia na mansubu jitu na kufri annahum yusawuna almu'minina watakuwa sawa sawa na wantu mu'mini fi thawabi katika thawabu na jaza bal huwa hukmun batilun mujitu kwa hiyo ni hukmu batili tu yao na kudauka nafsi zao. Wa khalaqa Allahu mujitu kieleza nanko karka zitu za unzilo wa khalaqa Allahu samawati wal arda unzilo kuzimu sabaze na anti sabaze bilhaqi ka haqi takizumba tu kwazo ni abathan zileshela tu ka haqi zinaukazize zinafanywa mujitu subhanahu wa ta'ala dire ka uadli na hikma mujitu unzilo adire walitujza kullu nafsin kuondoka kujazilizowa kila nafsi Hadile bima kasabat, yaye takuondoka takasbato menye kasbeto sura takhpowa janna, mwenye kasbeto ziwovu takhpowa mulo. Wahum la yudhlamuna, nao hawadhulumowi. Kafiri hadhulumowi na muntu islamu hadhulumowi. Kila mtu takhpata, likullin darajatu, mujitu kila moyi nayo daraja karka mulo, takingia daraja ya ntini mantini uje kafiri movu na uje islamu takhpata daraja kulu muntu muumini naye karka janna. Afaraaita, huyo naye waliko ni muntu kazi chenda shtara majiwe chinenda kama tawala shtara ijiwe shipata cha uni moja chinenda chipata ikulu zingine chada ila tekambele undie moja chinenda nanko chirasha hawa ya nafsi yetu fanyizi hawa ya nafsi shetani saina mpeleko kuwayo ndio moje tanamrasha mujitu wa haki mujitu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam afaraita veneso khubura maanaye adire man ittakhadha muntu fanyizo ilahahu mojeba wayo maabudiro hawahu ni hawa ya nafsi yetu hadire wa adallahu Allahu mujitu naye tampa ulongofu poteze ala ilmin ka ilmu yaye nayo mujitu kuwai uni kafiri takufa kafiri yete toba mujitu ntampa naye tawfiki yaye kuondoka kulongoka wa khatama mfinishire mujitu hadire ala sam'ihi mashkilo hayakasi haki wa qalbihi na qalbihi haifikiri kayondoka kaingira haki wajaala ala basarihi fanyize ila matoye ghishawatan sfiniko ni kama sfunzila haziwoni haki hasikasi haki hazingili haki kapima kasani tawfiqi tozerka mujitu subhanahu wa ta'ala chimona tamona mato na yanakuona lakini hayaoni haki chimona na mashikilo hayakasi haki na qalbi hapimi kaondoka karasha. Faman yahdihi nata kondoko mnongola muntu kama oya mzima umusfiniko min ba'di llahi ba'da mujitu kumfanya jisio nani takhdiru kuondoka kumnongola afala tadhakkaruna hantaliliso ibra kandangala kuwa nani fikira tadabburila kuwani na kuondoka kuwana kuruda. Waqalu wahadire iyo takuba kuondoka inkirile na hii aya inakubayina kwa yuiko kwa yutaku itakfufura noa. Waqalu wahadire makafiri ma hiya taikuwa yo iyo dunia hii illa hayatuna dunia ni illa ni hayati ya dunia tu so ati kwa iko mujitu kwa iko akhera kwa taziko ni hayati ya dunia na mutu awajihu wazeresi na mutu hifilila wanahya na nku wingine zihaba huyo huzaloa hu hai awazere hivukila zihaba huyo wazere huyo ni dunia hinenda jisio hinendo takuchindu ba uko mbele wachidaa jisio wama yuhlikuna takuina kichihalikosi kifilila illa dahru ni zamani tu wachichiincha chiincha wa mzere basi takifilila wachidaa jisio wama lahum wala tawanayo bidhalika ka izo zao na kudao min ilmin ilmu kuwayo ni jisio soba mujitu kwa ni jisizi tu zinakwado leteni tayi tawanayo inhum tawakuwa wo emahum illa yadhunnuna illa wanafanya ni dhanna tu za wanafakhi nafsi zao na hawa zao na shetani na kwa telezo hadire. Wa idha tutla alaihim ayatuna wachisomelowa aya zitu za Qur'ani bayinatin zinakubayino sura na mbovu halali na haramu zinakubayino sharia mujitu ma kana hujjatuhum haiwi taikuwa maana hujja yao illa an qalu illa kuwao wahadire hoja zao ni wahadire tu bi abaina basi haiwa kama ni zallakinu wantu tafulo walete wazee vitu haye wankula zitu wafiro walete in kuntum sadiqina kama ni nakhudhalila ba walete ni awaje Mujib subhanahu wa ta'ala jihada qulillahu waambile Muhammad Allahu mujitu jalla jalaluhu yuhyikum in fanyuhayyi nani waliko itetea maitu hindesere duniani talikuwa liko chintu thumma yumitukum chimaliza takinfisho baada ya umri wa ile meniwe takindogoani ntakufo ajale chimara thumma yajma'ukum chimara takinfufura takinkumanganya wote wema na ovu yawm alqiyamati banya qiyama la raiba fihi hiyo tamu bashaka waambile kwa tamu bashaka wa nitafufuloa nina kuinkiratu tamu bashaka hadiri siku ya kiyama idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba ishturuka bi qiyama sina kuona zawe chambilo zote sizi laysa liwaqa'atiha kadhiba takuta kwenda kutakhadur kiliba Mujib subhanahu wa ta'ala walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna watu wingi ya makafiri hawaisi kwa hiyo yaqini kwa hiyo iko bila shaka kwa hiyo takhturuka hawanazo habari maana hiyo wanakiza tu walillahi mthibitile mujitu nza mujitu Mulku samawati imo katika kuzimu sabaze, wal ardi na anti sabaze zimo riziki wanadamu kila chimo katike za mujitu. Wa yauma taqumu saatu, na siku ya qiyama itakuondoko itakhsimamo. Yaumaidhin, siku hiyo, yakhsaru lmubtiluna, hadire watakuwa wakhasarete zaidi makadhibu wantu wenye madhambi, hadire makafiri wenye ubatili watakuwa wamo katika khasara nkulu siku hiyo ya kiyama. Yao chinkiro siyile chinkiramulo simi alaysa hadha huwa alhaq isuwa so haqi itakambilowa isa tena di watara kulla ummatin, siku hiyo ya kiyama mujitu na kifasira kieleza itakuwaye hali hadi watara takuona we kabila mtume kulla ummatin, kila ummati, kila wantu watakuya jathiyatan, wabishiro magonjo jisahari khatari na wanaoshtisho. Kulla ummatin, kila wantu watakuvilowa, tudaa, kila mmoja takuvilowa ila kitabiha, chiwoche ilu ya chiwo chake takuvilowa ndotala chiwocho ya amali zawe fanyizo duniani ndotala muntu mema muumini takhpowa takhpokela mkono kubli ni wa jannani, muntu mmovu takhfungua mkono we kachinume takhpokela kachinume mkono wa kusoto, waliyadhu billah, ni muntu wa muloni. Alyawma, siku hiyo mujitu kwa ada siku ya kiyama, tujzauna ntakujazirizowa adhabu na watu wema watakujazirizowa janna yao. Ma kuntum ta'maluna, kayani nchondoko nchifanywa hapa duniani menye fanyizo sura takujazirizowa sura takulipo jeza sura na fanyizo ziwovu takuondoka takhtilowa katika adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadha kitabuna, ichi ndio chiwo chitu Qur'ani iyi hadire yantiqu hadire inakhkodha itakhkodha alaikum bilhaqi ka haqi inna haqiqa si kuna chiwaliko katika dunia, maana mujitu kwa chamurile malaika nastansikhu kuondoka chandika malaika chandika choamurile hii ndio diwani yinu ya amali zinu hadire haizidi wala haipunguzi haipunguli. Ma kuntum ta'maluna, chandika kila chintu chani fanyo kihaba nashukuru. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, fanya sura cha khairi takichuona hata shkhadara. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, fanya ziwovu takpata kuona siku ya kiyama. Fa amma alladhina amanu, baada yawe kuletoa zote zandishila kila chintu awaje wantu. Fa amma alladhina, ama awaje amanu wa miminu mujitu imani yopeke haifi, wa amilu salihati, warashirizo amali njema, sala, somo, sadaka, birrul walidaini, khairi, zaka, hija, khairati lamna kalamuna chimfo wantu. Fayudkhiluhum rabbuhum, takwatira moja yao fi rahmatihi, karka rahmaye ni karka jannaye mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi yudkhiluhum Allahu aljannata allati hiya a'zamu rahmatihi, janna ni rahmaye jinkulu zaidi hadire karka rahmaze. Dhalika, basi iyo wantu muumini kuondoka khtilowa karka janna kukolowa na amulo, huwa alfawzu almubin, iyo ndiyo liwani fuza ya bayana wadhihi iko wazi na iyo yote hadire mujitu wafinika karahmaye na ihsaniye watira watanawe karka janna yake hadire. Wa amma alladhina kafaru, wantu muumini shikodhelowa na janna chimalizo kodhelowa makafiri na mulo. Wa amma alladhina kafaru, ama waji wa makafiri wamizo mtume wa izo Qur'ani wa inkiro qiyama kuwa yiko. Afalam takun ayati, taikuwa so aya zitu tutla alaikum, kusomelowa ni ilu yinu kwani somelela. Fastakbartum, chimaliza nifanyize kibri na imani kuondoka kamina nize nchifanye istihzai. Wa kuntum nwere qauman, wantu mujrimina, wantu mujrimu. Watakabiliwa siku ya kiyama. Alam takun ayati llahi ayatullahi tuqra'u alaikum, tanchisomelowa so aya za mujitu lakini illa so mtume kisome aya za mujitu. Fatakabbartum anil imani biha, nfanyize kibri kuondoka kiza kurasha hadi chadauni jinile unisahira kila chintu mujitu darbatilile mullo waliyadhu billah. Wa idha qila, na wachambilowa waje makafiri, inna wa'da Allahi haqqun, balani ya mujitu ni haki kwa itakfufura noa kwa iko janna iko mullo iko sirati zote hizi ziko ni haki.
Wasaatu, na qiyama kwa itakhsimama yiko takhsimamisha noa itakhsalata noa, la raiba fiha, ntamu shaka. Qultum, ni makafiri nchihada waliko, ma nadri, hachisi basi, masaatu, niniyo ba iyo qiyama tachina kiyamina ba hachisi ba, in nadhunnu illa dhanna, ay ma nadhunnu, tachina kudhanna basi, illa dhanna, midhanna tukwayoni wanafakhi tayiko ni mikhurafati tu shetani choteleza kila chintu. Wama nahnu, tashkuwa si bimustaiqinina, maana kuwasi chino yaqini tachina ba yaqini kwa hiyo takhturuka tachina ba yaqini chadieni kwa wazee wetu achifa na asichifa imalize. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, mishpa ishpondeka pondeka na takuhayisha. Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, unzilo tangu kandra mujitu ni qadiri kuondoka kumba tena. Wabadalahum, mujitu subhanahu wa ta'ala diri iwadhihirilile takuwadhihirira siku ya kiyama sayyiatu ma amilu, ay dhaharat lahum dhunubuhum wa uqubatuha, iyo dhambi zao zitakudhihira na iqabu watakiona dire wahaqa bihim, ay itakuwa ishkilila, itakuwa kuwata, itakuwa mersha ma kanu bihi yastahziuna, yao washfanyo istihzai kwa tayiko bamulo, itakuwa ondoka, itakuwa tawala, itakuwa adhiba adire watakuwa khasarete jisambuvu na khasara nkulu ni kuwa maadamu kuona dhambize hadire ziweshela mbeleze na mulosoyo wiko unamninda chwaenda kupata rahma za mujitu. Waqila, watakabilowa makafiri kama awo, alyawma, lelo siku ya qiyama, yani nakhtilowa karkamulo ntakhtilowa, nansakum, shtakinlata kintokomeza kama nrivela bilkulia habari zinu hazingilowi, kama nasitum, jisani ntokomezo lasilo nizo rivezo ruhu zinu liqaa yaumikum hadha, siku hii kwani kuondoka kudirkamana nayo, siku hii kwanta kudirkamana inkirilo nizo rivezo ruhu zinu dire hadha wa ma'wakum naru, marudo yinu na makaro yinu ni mullo wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Wama lakum min nasirina, wala tanayo mwenye kuondoka kinusura kingargara mudani tatuloa mulo kwa misalamu takdar khindirka malino takdar kindirka tumalalushi ama wanawino takdar kindirka takuba. Wama lakum, tanayo bani min nasirina, menye kinusura shukwa mujitu nusuro wantu mujitu hanusuri makafiri ntakuwa na kinadhiba. Dhalikum, basi iyo yani ntila mulo oyo, biannakum, kasababu ni ittakhadhtum, fanyize ntete nfanyize ayati llahi, aya za mujitu, miujiza mujitu, huzwan, nchitereza tereza nfanyize aya za mujitu kama tezo ni sihiri, ni kahini huyu, ni shi'ri tu izi. Wa gharratkum alhayatu dunya, adire in khadaire hayati ya dunia in khadaire nchija nchistereha nchifanya chadanta kuchinduba. Falyawma, basirero, la yukhrajuna minha, hawatomolowi katike watakuwara daima alabadi karkamulo, wala hum yusta'tabuna, wala hawalinrowi kuondoka kwa fursa ya kuleta toba. Hapa muntu chwae ondoshe fenze dhambi pela fursa kwawe na kuondoka kuleta toba kuruda oko hupowi fursa kwawe na kuleta toba kwa hadha sori basi rese toba na kusamehwa hawapowi fursa kama hiyo yao hawakhadiri kwao hawakhirloi kuleta toba adire hawakhirloi jisa dunia muntu ureto. Falillahi alhamdu, mahati nda mujitu ujeta kuondokota kuliwano kila chintu mahati nda mujitu subhanahu wa ta'ala, na husula shukuroni mujitu neema zaidhu kurilo zote. Rabbi samawati, ndiye mumba kuzimu sabaze, ndiye mujitu kuzimu sabaze lazimukatike. Wa rabbil ardi, na mumba anti sabaze na mujitu anti sabaze na kila chitu chimukatike. Khaliqi, ndiye mwenye kuabudiwa, ndiye rabbul alamin, rabbi ya kila chintu. Alalamina ni kila chintu shukwa mujitu yepeke, ndiye mujitu jalla jalaluhu. Isa tena aya akhiri, walahul kibriyau, mujitu zake zimthibitilileye alazamatu ukulu waljalalu walmulku, mulku wote mthibitile mujitu subhanahu wa ta'ala. Fi samawati, katika kuzimu sabazeba mkulu ndiye mujitu jalla jalaluhu takukamaye. Wal ardi, nanti sabazeba hadile. Wa huwa alazizu, ndiye mwenye nguvu mshindi khadiroshi ndoa, alhakimu Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye hakimu katika makhluquye na amriye na hukumuze na isaye na kudabiro. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni hakim adire alkibriyau, maana hizo kibri min khasaisi llah almutakabbir, ni katika zintu makhsusi za mujitu. Faman takabbara ala alkhalqi, muntu fanyo kibri ka wantu, nazaa Allahu fi sifatin min sifatihi, nakubera kutumika moyo katika sifa za mujitu takuhalikika muntu mutakabiri. Sasa chimaliza aya hii inshallah taala, ithibitishize kwa mujitu ni yepeke hadire na nini honyezo zote uthibitisho ni ze miujiza munti masku kuzimu nti pepo mvura riziki zote hizo huthibitisha. Aya sura hii ithibitishize kwayo baathi iko itakhufufura noa itakhsabata noa adire na kila muntu inkirilo thibitishiriza onyeza na inende kuinkira takudirkamana nazo mbeza mujitu subhanahu wa ta'ala. Inakishtahadharisha muntu kuondoka kurasha hawa ya nafsi yake ya shetani mala tukupeleka uni mujitu isalamu hii ndio hii fanya hii fanya hii kumrasha. Inakishtahadharisha kuondoka nako kurasha kufanya kibri wawe kuona haki kuona imani kufanya kibri. Inakishtahadharisha inakichibayinila sura hii chibayinilile muntu mu'mini ba takenra siku ya kiyama darbatililani na muntu kafiri naye darbatilila ni mu'mini darbatilila radhi za mujitu janna ya mujitu kafiri darbatilila malogani ya adhabu mullo mujitu na ghadhabu za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala nafanya wenye kasa kuondoka kutumikira. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna ilma allahumma اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.